Ningependa pia kusisitiza swala moja ambalo kama wanahabari, mkiwa wanahabari, ningependa muweze kuliwasilisha kwa Watanzania. Swala hili ni swala la ujangili wa tembo. Pamoja na mada ambazo zitawasilishwa, ningependa kutoa taarifa kwamba kama mnavyofahamu, mikakati yetu ya kiserikali na kishirika iliyowekwa ilisaidia sana kupunguza wimbi la ujangili nchini, hasa ujangili wa tembo. Hata hivyo, kuna dalili za kuibuka wimbi jipya la ujangili wa tembo ambalo linahamasishwa na watu wachache wenye nia ya kuwahamasisha wananchi na kuwajengea imani kwamba maini na mafuta ya tembo yanasaidia kuponya kansa ya ini, kansa ya kizazi kwa akina mama pamoja na vidonda vya tumbo. Narudia, kuna dalili za kuibuka wimbi jipya la ujangili wa tembo ambalo linahamasishwa na watu wachache wenye nia ya kuwahamasisha wananchi na kuwajengea imani kwamba maini na mafuta ya tembo yanasaidia kuponya kansa ya ini, kansa ya kizazi kwa kina mama na vidonda vya tumbo. Sasa kutokana na ukweli kwamba magonjwa haya sasa hivi yamekithiri sana hapa nchini, ni rahisi sana wananchi kushawishika na kutumia mbinu mbalimbali kuweza kupata maini na mafuta ya tembo. Na ni kutokana na kuamini huko, baadhi ya wananchi wameanza kutumia mbinu za kuweka sumu kwenye maboga, wakati mwingine kuweka misumari kwenye maeneo yanayopita ili kuweza kuwaua na kupata mafuta na maini kama ambavyo nimeelezea. Lakini pia hawaishii hapo, kwa sababu tembo akishauawa inaeleweka kwamba meno yake yana thamani kubwa. Kwa hiyo waliobuni hii mbinu ya kushawishi wananchi, baada ya wananchi kuchukua maini na mafuta, wao wanaishia kununua meno. Sasa nitoe rai kwa wananchi kwamba hakuna ushahidi wowote wa kitaalamu unaonyesha kwamba maini na mafuta ya tembo yanatibu magonjwa yaliyotajwa. Hizo ni mbinu zinazotumika kuwadanganya wananchi ili wawatumie kufanikisha biashara ya meno ya tembo. Na nina imani kwamba ninyi wanahabari hamtakuwa sehemu ya kudanganywa huko na kuanza kujiingiza huku. Natoa onyo kwamba hatutasita kumchukulia hatua yoyote au mwananchi yoyote, hata akiwa Vedasto Msungu, bila kujali uwezo wake au nafasi yake katika jamii. Ningeomba ujumbe huu ufike kwa Watanzania wote na muendelee kuwahamasisha wasidanganywe ili kutumika kufanikisha biashara ya meno ya tembo. Tutachukua hatua kali kwa wale wote wanaohusika. Lakini pamoja na hili, kama ambavyo tumezoea, biashara ya imekuwepo pia ujangili kwa ajili ya kujipatia kitoweo. Wako wanyama kama nyumbu, wakati mwingine wanyama kama gazelles, kwa Kiswahili tunahitaji. Hawa wamekuwa wakitumika kwenye baadhi ya maeneo na wananchi kama kitoweo kwa kulinda kwa njia ambayo si halali. Lakini kwa sababu ambazo bado hatujazifahamu, tunaona kwamba sasa hivi wimbi la biashara ya nyama limegeuka tena sio kitoweo na imekuwa ni biashara ambayo inafanyika mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo ninyi wanahabari pia mnalo jukumu la kutusaidia kufanya utafiti katika eneo hili, kujua sababu ni nini, mkiwepo kama wadau muhimu, mkiwa kama wadau muhimu katika eneo la uhifadhi, ili mtusaidie kuwaelimisha wananchi kwamba rasilimali za taifa ni kwa ajili ya wananchi wote, na zimewekwa taratibu maalum za wananchi Kuweza kufaidika na rasilimali hizi, aidha kwa kutumia utalii au kwa bucha za nyama ambazo Mheshimiwa Rais aliagiza zianzishwe katika maeneo yote nchini ili kuweza kukidhi matarajio ya wananchi kupata kitoweo. Lakini bado kuna wananchi ambao wamegeuza uhifadhi kuwa ni chanzo cha mapato kwa maana ya mapato yao binafsi na kuanza kuhalalisha biashara nje ya mipaka. Tunaomba mtusaidie kufichua pia mitandao hiyo ili wale wote ambao wanahusika na biashara hii haramu tuweze kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria. Nina imani kwamba wakati wa majadiliano itakapofika swala la kujadiliana kuhusu eneo la uhifadhi, tutapata pia michango yenu kuhusu maeneo haya mawili ambayo nimeyasisitiza na ningependa muwafikishie wananchi ujumbe. Lakini kama mnao ushauri pia tutaupokea na tutaufanyia kazi.